Mwanaharakati Maria Sarungi bado anaamini katika kuikomboa Tanzania kupitia harakati zake za kuhamasisha maandamano. Sasa na inakuja mara tu baada ya maandamano ya tarehe 25 Disemba kufeli, na kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanasema kwamba it's about time basi wabadilishe strategy ama wabadilishe namna ambavyo wataenda kuwahamasisha watu wao katika kudai haki na kudai pia mabadiliko ambayo wanayataka kwenye katiba na vitu na vipengele vingi tu ambavyo vinahusiana na uongozi wa Tanzania sasa hivi. Sasa Maria Sarungi bana bado ana imani kabisa kwenye masuala mazima ya maandamano. Maandamano yamefeli mara mbili, na tukianzia Disemba 9 ambayo serikali iliweka mikakati madhubuti kuweza kuhakikisha kwamba hamna mtu ambaye anakanyaga nje siku hiyo, zaidi zaidi watu ambao labda walikuwa na udharura wao, na siku hiyo ikaonekana ni kuwa ni siku fulani hivi yenye utulivu sana. Lakini pia Disemba 25 pia kukawa na utulivu mwingi sana, lakini harakati zikaendelea kama kawaida. Sasa nilikuwa napita kwenye mitandao nikamwona Maria Sarungi tena amewahamasisha Watanzania kuhusiana na maandamano ya tarehe 1 Januari ya mwaka 2026. Maana walikuwa wamepanga kwamba ataanza maandamano tarehe 9, maandamano yasiokuwa na kikomo, maandamano haya yakashindikana. Lakini pia akaja akatangaza maandamano mengine ya tarehe 25 yakafeli. Sasa hapa alikuwa anasema kwamba bado siku 9 bana, anasema kwamba Januari 1 hii ni post ama bango ambalo alikuwa ameliweka kwenye Instagram ya kwake, akawa amesema kwamba Januari 1 tunatoka, na pale wana akawa ameweka baadhi ya vitu ambavyo anataka vibadilishwe katika maandamano hayo, msukumo na mabango ambayo ama ujumbe ambao unafaa kuwepo kwenye mabango, akisema kwamba komesha ufisadi. Kingine anasema kwamba hatutaki mauaji, tunataka katiba, uchaguzi urudiwe, Samia must go. Pale akisema kwamba tunataka haki na vitu kama hivyo. Sasa ni nadhani kwamba ni baadhi ya jumbe ambazo anaamini kwamba Watanzania wakitoka katika swala zima la maandamano watoke na mabango ambayo yatakuwa na ujumbe huu ama jumbe hizi kwa ajili ya serikali na watawala wa sasa hivi. Lakini baada ya kuweka picha hiyo hapo, akawa na kama nafanya kama kumbukiza na kukumbusha Watanzania kwamba bado siku 6 tu ili tuweze kuingia tarehe 1 ya Januari mwaka 2026, siku ambayo naamini kwamba itakuwa ni siku nzuri pia ya kuweza kuingia mtaani kwa ajili ya maandamano. Kingine akawa amesindikiza pale chini na caption ambayo alikuwa ameandika hivi: mazoezi ya maandamano yaendelee leo na kila siku hadi tutakapokaribisha mwaka 2026. Jana tuliweza kukusanyika chini kwa chini katika maeneo yetu. Samahani, sasa tuboreshe spidi na wingi kama tulivyoweza kudhibitisha. JW ama jeshi la wananchi wameacha kutumika kama sungusungu na polisi hawatoshi. Sasa siri ni namba, harakati ni marathon not a sprint. Akaweka hashtag J1 kwa maana ya Januari 1 na hashtag ya Samia must go. Yes. Ujumbe huu hapa kutoka kwa Maria Sarungi ambaye anaamini kwamba yeye kwa mtazamo wake swala zima la maandamano liko pale pale. Watanzania kama walifeli kutoka tarehe 9 Disemba wakafeli kutoka tarehe 25, anaamini kwamba bado wanajikusanya, kuna mkusanyiko ambao unaendelea. Kwa mujibu wa hiki ambacho amekiandika sema kwamba tarehe 25 walifanikiwa kujikusanya japokuwa kisirisiri. Nasema kwamba mikutano hiyo na mikusanyiko hiyo iendelee mpaka pale itakapofika tarehe 1 ya Januari mwaka 2026 waweze kukinukisha mtaani. Oya, swali ni moja tu. Unaamini hizi harakati zina mwelekeo wote? Hizi harakati unaamini kwamba watazishinda ama ndo spidi fulani hivi tu ambayo mwisho wa siku ni mbio za sakafuni zitakazoishia ukingoni? Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.